Bongo5 TV nimekutana na Wakazi, tupige naye story mbili tatu, lakini kubwa zaidi kuhusu albamu yake Kisimani na mambo mengi kuhusu tasnia ya muziki kwa ujumla. Mambo vipi Wakazi?
Poa poa, niambie boss.
Safi, kwema kabisa.
Kwema kwema kwema.
Kisimani inaendaje kwanza? Maana ndio project kubwa kwako ambayo iko mezani sasa.
Inakwenda fresh, watu wanaiulizia, walioisikiliza wanaisifia na watu wanazidi kununua, unaona, kwa inanipa na wengine wanazidi kuistream kwa sababu siku hizi kuna streaming, kuna downloading na kuna streaming. Unaona, na wengine of course wananunua CD, so it's a good thing, it's a good feeling kwamba watu wanaongelea vizuri. Ni mimi tu changamoto ambayo kubwa ninayo hapa saizi ya kuhakikisha kwamba nazirelease hizo singles as fast as I can na kujaribu kwenda sehemu mbalimbali ambapo watu wanaweza wakaweza kukutana mimi wakaenjoy show ya Wakazi, sababu waliokuwepo kwenye uzinduzi Dar es Salaam wameenjoy, lakini watu wengine nao wanaomba niende nikafanye kwao pia.
Mpaka sasa hivi ulikuwa unavyoangalia download pamoja na hizo streaming, hali ikoje ukiangalia kimapato na ulichowekeza?
Iko fresh, unaona, ujue tumewekeza zaidi ya monetary value ambayo mtu anaweza akaiona akaishika. Nikikwambia kwa mfano nimewekeza 500,000 au milioni 5, bado vivyo nitumie akili. Nikikuuliza ile akili ni shilingi ngapi, huwezi kuniambia wewe kwamba ile akili iko milioni 1 au 2. Kwa hiyo it's like bado inabidi watu, ni kitu endelevu. Album ile imeshatoka, itatoka, itakuwepo milele. Kwa hiyo siwezi kuhesabu mafanikio ya kipesa kama ndio nani, ndio mafanikio yenyewe, sababu kumbuka ile album kama ikiokoa maisha ya mtu, unaona, ni hela ambayo ni kubwa kuliko unavyofikiria wewe, unaona. Sasa kuliko ni kusema kwamba nimeingiza milioni 100, unaona, umeingiza milioni 100 labda mtu kaisikiliza akaamua kujiua kutokana na content hiyo, inamaanisha hiyo ni loss. Yeah.
Ukiangalia kwenye albamu hii na ngoma zilizokuwepo, kama unavyosema sasa hivi unataka uziachie as a single, kila mmoja agombane nayo mtaani, taratibu zikoje mpaka sasa hivi? Na
Taratibu, ujue tatizo, mimi nakuwa na mipango yangu na timu yangu tunakuwa na mipango, lakini raia wanatupeleka upande wa pili. Kwa mfano, baada ya kuwa imetoka Hapa Wakazi Tu na Bakora ndio singles na video ya Bakora ikatoka, kilichokuwa kinafuata tulikuwa tunataka kutoa single ya Nimezama, lakini ghafla raia wote yani ile walivyoisikia tu album kila mtu akasema Trading Bars. Kwa hiyo sasa ikabidi tukalazimika kutoa Trading Bars kama single. So now tunatakiwa tushoot video ya Trading Bars. Kwa hiyo tukaweka mipango ya Nimezama pembeni kidogo, tuzidi kwanza na Trading Bars. Huku bado niko mchakato kutaka kushoot video ya Trading Bars, watu washaanza kupiga kelele kuhusu siri ya mafanikio. So now tunaongelea okay, inamaanisha Trading Bars siri ya mafanikio, alafu ndio Nimezama, au maybe watu watatupeleka. Yaani tunawafuata washabiki wanachokitaka. Yule mtu akisema, mtoto akililia wembe mpe, wanasema. So na shabiki akisema mimi nataka hiki, ndio hicho unampa, sababu hiyo ndio satisfaction guaranteed inaitwa. So michakato ipo hapo kwenye kuchagua, lakini tunasikiliza zaidi umma na watu ambao ni taste makers, watu wa media, wakisikia album na wenyewe wana suggestions zao, tunamsikiliza kila mtu. Yeah.
Ukisikia kauli ya album zilipi, wewe na kitu gani kinagonga kichwani kwako?
Ni mtu ambaye hana uelewa mkubwa wa hili swala, kwa sababu hailipi kama hautoitoa kuipeleka sokoni, of course haitokulipa. Unaona, kwa sababu kulipa kila mtu anamlipa kwa namna yake. Kwa mfano mimi nisema nitatoa album ili nijulikane nimetoa album, imenilipa. Unajua malipo sio tu ile hela ambayo mtu anakupa directly kama shilingi fulani ndo nalipa. Na vile vile ni notion au mawazo ambayo yaliletwa na watu kwa ajili ya kujinufaisha kwa namna fulani. Walitengeneza hiyo nani fitna kwamba bana album hazilipi, au kuna wengine kweli haikuwalipa walivyoitoa, kwa hiyo wakaamua tu kutoa single waweze kumilk wanachokiweza kwenye single, sababu ukitoa single moja na kugharimu labda let's say 700,000 na video yake milioni 3-4, ukizunguka ukapiga show mwaka mzima na hiyo single unaweza kupata milioni 40. Lakini vivyo kumbuka, hatufanyi muziki kwa ajili ya kulipwa, tunafanya kwa ajili ya kuufanya na kwa watu tumefanya sanaa. At the same time tunataka vile vile tuweke historia katika tasnia, unaona kwamba kitu fulani kishafanywa na hiki na hiki na hiki na kile, unaona, na opportunities zingine ambazo zihusiani kabisa na kulipwa. Kuna swala kugusa jamii, unaona, kuikanya, unaona, kwa sababu kama sanaa ni sehemu ya fasihi na ni kazi zake ndio hizo, unaona.
Ukiangalia Wakazi, umefanya kazi si mkongwe sana, si mkongwe kwa kifupi, ni wasanii wa hip hop ambao mmekuja kwenye miaka hii ya karibuni, na mpaka sasa hivi ulichokifanya kiko mezani kinaonekana. Unadhani ulichokifanya mpaka sasa hivi umesha malipo yake yani ulichokifanya tayari umeridhika na yale malipo ulichokifanya? Yani uwekezaji ulioufanya na ulichokipata ni kiko sawa?
Kamwe haiwezi kuwa sawa kwa mtu yoyote, sio peke yangu tu, kwa sababu kumbuka, sio kila mtu anakiona kile ambacho ulichonacho na kile ambacho wewe unakitoa. Unajua kuna kile ambacho mtu unacho ndani yako ambacho mtu anasema na hii potential.
Ukisikia potential ni kwamba una uwezo wa kufanya kitu fulani lakini bado haujafanya. Sasa kuna watu wana potential kubwa sana. Sio kila mtu akiiona ile potential atakulipa kutokana na ule ukubwa wa potential. Atakulipa kutokana ni potential tu, kwa hiyo nitakulipa hivi. Na vile vile ninavyokuwa nafanya kitu sio kila mtu anaweza akakielewa pia, na hiyo ipo katika kila mtu duniani. So inamaanisha kwamba siwezi kusema hapa sasa nilichokifanya imeniridhisha na hiki na hiki na hiki, kwa sababu kuna watu mpaka leo hawajui baadhi ya kazi zangu nilizozitoa 2011, 2012, 2013. Yaani na posti picha mimi mwaka 2013 nilikuwa na followers 10,000 Instagram, na posti picha niko na Wiz Khalifa wana like watu 90. Unaona? Sasa hivi nikiposti picha ile ile sasa hizi na ma followers malaki, na nikiposti sasa hizi utashangaa, watu wengine wanashangaa ni kama vile ni kitu kipya, wakati kile kitu nilikuwa ninacho mimi miaka 6 sasa. Unaona? So it's like hauwezi kuridhika au kusema kwamba hiki kinanitosha au kusema kwamba nilichokiwekeza kimerudi, kwa sababu kama ninavyosema, unavyowekeza ubunifu, unavyowekeza akili, unaona, na vitu kama hivyo hapo, ni inakuwa ngumu sana kuweka kwenye bakuli na kusema kwamba sasa nikipata kiasi hiki na kuwa nimeridhika au nimevuka ile mpaka nilikuwa nimejiwekea. So bado safari ni ndefu yani. Yeah.
Unadhani kwenye mziki wa hip hop kuna matabaka?
Matabaka yapo dunia nzima, sio muziki wa hip hop.
Sasa mziki wa hip hop wa Tanzania nachozungumzia, kwa sababu kumekuwa kuna magenge mengi sana ambayo yakizungumzia kwamba hip hop biashara, si hip hop ngumu, hip hop. Labda kwa upande wako wewe ukiombewa uzungumze kwa upande huo, una lipi la kusema?
Hip hop ngumu, hip hop biashara, hayo sio, siwezi kusema hayo ni matabaka, hiyo ni mitazamo. Unaona? Unajua kuna tofauti ya matabaka na mitazamo. Matabaka yanaweza kujengwa na vitu mbalimbali, either hali ya uchumi, unaona, au inawezekana ikajengwa na mitazamo hiyo hiyo, unaona, ya kisiasa, unaona, na vile vile mitazamo ya kijamii. Sasa yayo ndio yanakuja kujenga matabaka, lakini mitazamo tu yenyewe kama mitazamo sio matabaka. Of course ndio kama nilivyosema, katika kila kitu duniani haya mambo yapo, matabaka yapo, unaona, na mitazamo ipo. Sasa kiasi gani uta accept na kipi uto accept ni tofauti, sababu vivyo kuna watu mimi nawajua wanafanya muziki wa Bongo Flava, wengine wanafanya R&B, unaona. Hata wao wanaofanya Bongo Flava wapo wanaoimba tu mapenzi, wapo wanaoimba maisha ya ukweli, yaani viko vitu vingi sana. Sisi watu wa hip hop hatuna tofauti na mtu yoyote ile genre ya muziki au hata maisha ya kawaida, hata kwenye maofisi. Ndio kuna watu wanafanya muziki wa hip hop ambapo wanazingatia biashara ya muziki. Unaona? Kuna watu wanafanya muziki wa hip hop wanazingatia sanaa ya muziki wa hip hop. Unaona? Kuna watu wanafanya muziki wa hip hop wanazingatia burudani ya huo muziki wa hip hop. Umesoma? Sasa it's like kila mtu akiamua kufanya kitu fulani hana kosa wala nini, lakini si kwamba anakuwa amejitenga, ni ameamua tu kuchukua kitu cha aina fulani katika ukweli wa ujumla wa hayo mambo yote. So matabaka yatakayokuwepo au yatakayojengwa kutokana na mitazamo ya watu sio kitu ambacho kipo solid, ni kwamba ni illusional. Unaona? Na hata akiwepo, kwa mfano kuna watu wana mafanikio makubwa zaidi kwenye hip hop. Tunaimba hivyo hivyo sawa, mstari ule ule, unaona punchline zile zile, mistari ile 16, lakini kuna mwingine anaonekana star kuliko mwingine. Ni ukweli uko pale. Kuna mwingine anafanya show nyingi, which means kipato chake kiko juu, kiuchumi kiko juu kuliko mwingine. Au ni matabaka ndio, sababu wengine tunatumia bajaji na boda boda, lakini kuna wengine wanaendesha Range, wengine wanaendesha Harrier. So hayo ni mambo ambayo yapo na ni katika kila kitu, so sio kitu cha kushangaza. Lakini wote tunafanya hip hop. Hata hiyo misingi tunaongea kama misingi ya hip hop, tutofautishe misingi ya hip hop alafu na nguzo. Misingi ndio nguzo, alafu na desturi ambazo zinatokana na sanaa pia, kwa sababu tunatofautisha, mtu anachanganya desturi na misingi. Unaona? Ukichanganya hivyo vitu viwili utaanza kusema kuna matabaka, kwa sababu wewe unaweza kumuona fulani anajua, ajui, wewe ndio unajua, wakati hata unachokibishania sio sahihi. Nguzo za hip hop, the elements zile, si DJing, MCing, si graffiti, hizo ndo nguzo za hip hop. Unaona, knowledge na nini. Alafu wewe unakuja kumshangaa mtu eti kaimbia kwenye beat ambayo sio boom bap, wakati boom bap ni desturi tu katika hip hop ambayo hii desturi ilianzia mwaka 93 mpaka 99 labda tuseme. No, hiyo ni desturi kwamba okay, mnaweza nikaimba kwenye boom bap beats ambayo tena ilikuwa inafanyika New York, watu wa West Coast hawajawahi kudeal na boom bap. Sasa wewe mtu asipofanya hivyo ukamwona anakosea, kwanza hapo wewe ndio unakuwa unakosea. Kwanza sio msingi kuimba kwenye boom bap, sio msingi wa hip hop. Unaona, misingi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo watu wajaribu kutofautisha desturi na mazoea ya vitu na misingi, sababu misingi ni mambo kama nilivyokuambia, ma elements, ma knowledge, ma DJing na nini, staying in the pocket, ma technicality. You know, hata technicality ile ya kuwa too technical yenyewe sio msingi. Msingi ni kitu ambacho inabidi ukifanye urhyme na nini, lakini sio msingi.
Wa hip hop kivile. Kwa mambo ya matabaka yapo, ni tunatofautiana tu uelewa wa mambo, kujua tabaka lipi ni tabaka na lipi ni mtazamo ambao hautaki kumsababisha mtu akose usingizi. Swala la jinsi, unajua kwa mfano swala la kulipwa, hata siku moja ulipi kutokana na uwezo wako. Unalipwa kutokana na kile ambacho utakubali kulipwa. Makubaliano yako ndio yanasababisha ulipwe. Sasa umekubaliana kwa nini vile, hiyo inatokana na factors ziko nyingi sana. Kumbuka muziki siku hizi sio tu sanaa kama zamani uonesha ufundi, ni biashara pia, na biashara ni matangazo. Matangazo which means lazima ujinadi na kile unachokifanya ukinadi pia. Sasa kama unashindwa kunadi biashara yako vizuri ili mtu aone kwamba unastahili kulipwa kiasi fulani, sio kosa lake yeye kwa kutoona thamani yako wewe, kwa sababu wewe umeshindwa kumuonyesha thamani. Unaona, inamaanisha wewe inabidi ujaribu kufanya kadri uwezavyo kuonyesha thamani yako. Lakini kumbuka biashara vile vile inasababisha kitu kinaitwa soko huria. Unaona, free market. Free market mimi nikiamua tu kwamba sitaki aina fulani ya bidhaa sitonunua. Unaona kwamba tuna maji ya Dasani, Kilimanjaro, Masafi, sijui nini ile Aqua, sijui nini yote yale, afya yote. Lakini mimi ninapenda tu nikinywa maji ya aina ya fulani. Unaona, ya uhai. Sasa it's like nikiamua hivyo huwezi kunishutumu. Unaona, kwa hiyo inamaanisha soko huria lenyewe limesababisha sasa wewe fanya uwezavyo umkamate mtu mmoja atakayekuelewa wewe. Unaona, kama Boomplay hatakuelewa atakuelewa Mkito. Kama Voda hatakuelewa atakuelewa Airtel. Kama Airtel hatakuelewa atakuelewa Tigo. Kama Coca hatakuelewa atakuelewa Pepsi. Yaani chagua mmoja ufe naye. Unaona, basic ndio kwa hiyo it's like swala kutokulipwa sawa, hatuwezi kulipwa sawa kwa sababu hatupo kwenye ujamaa. Hapa tunaishi katika hadhi. Ukishaweka kitu biashara inamaanisha umekubali mfumo, umejitoa kwenye mfumo wa kisocialisti na ujamaa, umejiingiza kwenye mfumo wa kibeberu wa kibepari. Yani capitalism ambapo mtaji ndio kila kitu. Kwa hata hicho kitu chako ambacho unataka kumuuzia mtu lazima ukiwekee mtaji nyuma yake ili kiweze kuonyesha thamani ambayo itasababisha ulipwe maradufu ya ulichowekeza. Kwa hiyo it's like kutokulipwa sawa kupo. Tufanye kazi kwa bidii, lakini as much as tunaifanyia kazi sanaa, tufanyie kazi biashara pia. Jinsi gani tunavyojinadi, tunavyojipresent mbele za watu na kuadapt njia mpya za kisayansi na teknolojia ambazo zinasababisha mziki uweze kutumika kama bidhaa. Sababu kumbuka sanaa ni sanaa tu. Ukigeuza sanaa yako kuwa bidhaa ndio unaingiza hela. Kuna watu wanafanya sanaa mpaka leo hawaingizi hela, ni sababu wanafanya sanaa, wanaimba ngoma na nini, wanacheza. Wanalipiwa nauli tu, wanarudi nyumbani. Lakini kuna watu wameigeuza ile sanaa imekuwa biashara, wameitonywa video, unaona, wameweka kwenye CD, wametengeneza MP3, wameweka iTunes, wameweka YouTube, wamegeuza sanaa kuwa bidhaa. Bidhaa ikisha kuwa bidhaa ndio soko hilo. Yeah.
So Wakazi, turudi kwanza kwenye game. Nazungumzia game, mambo yanaendelea na vitu vingi vinavyoendelea. Hivi karibuni nilikuwa ulikuwa una tweet issue ya wasanii kulialia kwenye interview baada ya kufulia kuonekana sui hawana tena nafasi, walichezea nafasi yao. Sasa hivi karibuni baada ya Kiuchila kuonekana alikuwa na kama analalamika, ilikuwa Clouds pia Bongo5 alizungumza. Hii situation kwa upande wako, kwa nini uliamua kutamka maneno kama yale na kuamua kuzungumza?
Hujui kama tulivyotoka kuongelea muziki ni biashara, biashara kugeuka kuwa biashara imekuwa ni ushindani mkubwa sana. Sasa imagine tunapigania muziki na kuna vizazi vipya vinakuja, alafu unakuta watu wa zamani tena kabla yangu mimi walitakiwa wao wametutengenezea njia ili sisi tusihangaike sana. Yaani sisi wazazi wetu wamehangaika sana, ila sisi tumepata kiu au ahueni fulani, na sisi inabidi wanaofuata baada yetu tuwape ahueni pia. Sasa inakuwa kidogo inavunja moyo pale ambapo kwa mfano mimi upcoming artist ananifuata ananiambia bana kaka, naomba unisaidie, hivi nataka kutoka, naomba guidance yako au msaada wako. Alafu mimi namwambia ba mimi sina uwezo huo kihivyo, lakini yeye ananiona huo uwezo nao kutokana na mafanikio machache madogo nilionayo. And then ghafla anatokea mtu ambaye anatakiwa awe ana mafanikio makubwa kuliko mimi au yule mdogo, alafu unakuta analilia kitu kidogo sana. Unaona, analalamika kitu kidogo sana kama hiyo airplay na issue kama sawa, inavunja moyo sababu hata yule dogo amesha yeye anamkubali yule, mimi namkubali yule, alafu yule analia kwamba hajachezwa. Heavy imagine. Wakati tunajaribu kunadi mziki, tunajaribu kufanya biashara, tujiingize kipato, mziki uwe kitu ambacho kitatukuza na kutulani kama nchi za wenzetu vizazi na vizazi. Mtu ametoka, mimi Bob Marley amefariki sijazaliwa, lakini mpaka leo familia yake inakula hela Bob Marley. Inabidi tuwekeze sana kwenye sanaa yetu, vitu vifanyike hivyo, sio kwamba mtu ambaye hata hajafa yupo analia. Yaani legend ambaye hata kufa wenyewe hajafa analia hapa juzi tu. Unaona, wakati watu wamekufa miaka 30 na ngapi yuko imepita mpaka leo hela yao ipo. Unaona, kwa hiyo hivyo ndio vitu vya kuvipigania, na especially wasanii wetu wa Kongo ambao washapita washaona kila kitu, walitakiwa wanapigania vitu kama hivyo ili kuhakikisha kwamba wakiondoka Wameondoka na neema ambayo inalisha vizazi vizazi na vizazi, watoto na watoto na watoto wao. Sasa kulilia mambo hayo hapo inaboa. Sasa hicho ni kitu ambacho mimi sikukipenda, ndio maana nilikiaddress nikasema bana, alafu tunakaa tunalilia airplay wakati inabidi muda unavyoenda. Nikumbuka nilikwambia kwamba swala la kuendana na sayansi na teknolojia, kuna wasanii wetu wengi wakongwe wamepoteza nafasi yao au ukubwa wao na umuhimu wao kwa sababu tu waliachwa nyuma na teknolojia. Wakati Instagram, Twitter, Facebook zinakuja, wao walikuwa wanavimba tu, walizoea tu wanapigiwa simu, unaona, ya show, wanaenda show, unaona, wanaenda kuna interview, wanaingia studio, wanatoka hivyo, wanajua hicho tu. Lakini kumbe muziki umebadilika. Unaona, siku hizi inabidi ujinadi kwenye mitandao ya kijamii, wapi huko kuna fan base, na hiyo inasababisha hata hao makampuni ya kudili nao ambayo yanaweza yakawekeza hela yanakuona kule. Sasa wao walichelewa, wengine hawakuingia kabisa. Imewa affect, wamekuja madogo wapi, wamefuata njia mpya, muziki umesambaa. Sababu internet imesababisha muziki umesambaa sana. Sasa wao kuja kushtuka, wako nyuma. Sasa unaanza kulia kama vile redio inakubania, wakati hata redio inasoma hizi analytics, unaona, hizi statistics, takwimu kwamba nani anakubalika, watu wanafanya survey. Unaona, kwa hiyo it's like wao walijiumiza wenyewe. Sasa it's like okay, baada ya kulia fanya mambo, sababu kumbuka nafasi yao ipo. Unaona, hii Tanzania kuna sehemu kibao watu hawajafika. Unaweza ukafanya show, ukafanya touring nchi za watu, wasanii wa Kongo hawaangalii kupiga redio, na washapigwa na nyimbo zao zinajulikana. Akitoka hapo nje tu akiwasha muziki kila mtu anamjua. Unaona, kwa hiyo it's like nenda kasimamishe watu, piga show Tabata, toka Tabata ningia zako Kinyerezi, piga Kinyerezi, wiki ijayo upo Stakishari, Stakishari Gongo la Mboto, Gongo la Mboto, unaenda zako Yombo, Yombo, umerudi hivi umepiga Temeke, Temeke, umekuja Kurasini, Kurasini Chang'ombe, Chang'ombe, umerudi Kariakoo. Yani hivyo unaweza kuzunguka hivyo, unakuja kumaliza Dar es Salaam tu hapo umefanya show, umeokota milioni kadhaa, unahamia Morogoro, unahamia wapi? So bado you can do that, hivyo vitu kama hivyo. Sasa huwezi kulilia tu show, unaona, wakati.